Sasa movie inaanza hapa kwenye nyumba la kifalme. Huyu mwamba anaitwa Lawrence. Lawrence ametoka kijijini kwa ajili ya kutafuta kazi huku mjini. Alipofika pale kwenye hii nyumba sasa, Madam Boss akawa anamtaka kimapenzi. Anamwambia Lawrence, naomba tu chukua mafuta uniwekee mgongoni. Madam, haitawezekana. Mimi kazi yangu tu ni kupika, kuosha gari na kufanya kila kitu, lakini sijaruhusiwa na bosi kukupaka mafuta mgongoni. Lawrence, we mpumbafu? Hapana madam, mimi sio pumbafu. Unakumbuka story ya Yosef? Ndio naikumbuka sana. Unasoma Bible? Ndio nasoma Bible. We achana na hizo story za Bible. Hebu chukua mafuta nipake mgongoni. Sasa Lawrence akaona ni ngumu sana. Movie ndio inaanza. Finya ino subscribe, ikisha guza alama ya kengele, like video ndio upate zingine kwa haraka. Lawrence anachukua mafuta pale akaanza tu kumpaka madam. Madam anasema anzia kwa miguu, ufanye vizuri kidogo kidogo. Sasa Lawrence akiwa anampaka mafuta pale, madam akaanza tu kujirembesha pale na kufungua mapaja. Lawrence akiwa anaangalia anashituka sana, ghafla anaondoka haraka haraka. Madam anabaki pale chumbani akiwa anasema Lawrence, nimesema kuja hapa. Lawrence ameogopa tu akakimbia. Madam akajiongelesha, pumbafu, mzembe kama wewe, umetoka kijijini kweli, unajaa ushamba mingi sana. Nakupa utamu tai kula utamu. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Sasa Lawrence alipofika pale sebuleni, kwa sababu alikuwa ameokoka, akaanza kuwapandisha maombi. Mungu nisaidie, niepuke kwenye kikundi kibaya. Madam anataka tu kimapenzi, lakini siwezi kufanya dhambi. Ile ni dhambi. Mungu nisaidie, nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta pesa, si kuja hapa tu kulala na mwanamke wa bosi. Movie inatuleta hapa asubuhi tena sasa. Madam alikuwa anataka Lawrence ampelekee chakula pale chumbani. Lawrence alipoingia chumbani kweli akaona madam amelala kitandani, mapaja yupo wazi. Lawrence anashtuka sana, akamwaga chakula. Umemwaga chakula, hebu nije nikusaidie. Madam akaja kumsaidia pale, lakini inaonekana kwa alikuwa anataka kumweka kimtego. Lawrence anaogopa sana, ikiisha taka ingelea madam akakimbia haraka haraka. Unaenda wapi? Madam akabaki chumbani mwenyewe. Movie inatuleta baada ya siku moja sasa. Lawrence alikuwa tu anafanya kazi zake, madam akiwa anatoka sasa kazini. Amefika pale akaonekana kama ni kama ameumia mguu. Anasema Lawrence, nisaidie, nipeleke pale chumbani niende nikalale. Sasa Lawrence hakuna haja ya kukataa kwa sababu alikuwa na nguvu, ikabidi ambebe madam awe analala raha. Sasa alipofika pale sebuleni, madam akasema haitawezekana, nishakwambia nipeleke chumbani, unaniweka hapa sebuleni kufanya nini? Lawrence akaona hakuna haja kumweka pale, sasa ikabidi azipande ngazi na kumpeleka pale chumbani. Walipofika pale chumbani sasa, madam akamwambia Lawrence, nisaidie tu nikande vizuri, nimeumia sana. Lawrence anasema madam, lazima tu niende kule hospitali kununue madawa. Hakuna madawa, wewe peke yako ni dawa, nisaidie tu, ukiwa unaniguzaguza mimi najisikia raha, jaribu. Sasa Lawrence anasema madam, haitawezekana, mimi naomba tu niende endelee na kazi zangu kwa sababu naona tu ni kazi imenishinda. Lawrence, usikuwe mzembe, hebu chukua sasa nikanda kande kidogo. Hebu chukua hii pesa uende ukanunue kitu. Akapea pesa pale. Huko nako pande wa pili sasa Lawrence anaonekana hapa jikoni akiwa anapika chakula. Akiwa anapika chakula sasa kaisikia alamu inalia. Ni kama tu boss ameingia. Amekuja pale akasema Lawrence, ulikuwa unafanya nini? Boss, nilikuwa napika pale jikoni. Ulikuwa unapika? Nikakuita tu itiki. Boss, samahani, sitarudia tena. Itakuwa nasikia kwa wakati. Ikiisha sasa Lawrence anamwambia bosi kwa madamu ameumia. Bosi haraka haraka akadondoka pale chumbani anasema vipi mke wangu, kipi kimetokea? Hapana, usiniguze hata kidogo. Nilikuwa natoka ndani ya gari tu nikaumia kidogo, lakini hakuna shida yoyote. Ikabidi mwamba sasa aondoke aende kazini kwa sababu kuna kitu alikuwa amesahau pale, aende nacho kazini. Anamwambia mke, usijali, nikirudi naleta madawa nitakuwekea. Asante sana. Akampiga kibusu kisha akaondoka. Huko nako upande wa pili sasa Lawrence anaonekana akiwa anapika chakula, lakini Madam Boss akaja tu pale jikoni akiwa anataka kumguzaguza. Alivyogeuka kidogo tu Madam Boss akamshika akasema Lawrence, Lawrence nisaidie, nisaidie, nipeleke chumbani, naomba tu nipeleke chumbani. Lawrence akaona kweli mara ya pili Madam anataka kumweka kimtegoni. Anasema siuende wewe mwenyewe. Hapana, haitawezekana. Lawrence nisaidie. Anashika mkono wake akiwa anateremsha kidogo kidogo, lakini Lawrence ikabidi tu amsaidie kwa sababu kuna haja ya kukataa, akikataa hawezi pewa pesa zake za mwezi. Sasa alipofika pale chumbani, madam akasema hapana, nasikia baridi, ni kama tu nasikia baridi. Lawrence anasema nikuletee basi pale udi uvae. Haitawezekana, mimi sitaki udi, nataka tu wewe unishikishike kidogo tu hivi. Wewe ni dawa, nikwambia kwa wewe ni dawa. Lawrence anaona kweli ni ngumu, story yake ni kama ile ya Joseph inaonekana kwenye Bible. Anasema madam, haitawezekana, mimi naomba niondoke, nimepewa kazi ya kukuhudumia mimi. Hapana, naomba niondoke. Anamfunika pale na blanketi, kisha tu Lawrence anaondoka. Madam anakasirika, Lawrence, Lawrence, we mzima, we mzembe ama nini? Sasa madam amekasirika kwa sababu Lawrence hataki kumtimizia haja za mwili wake. Movie inatuleta hapa upande wa pili sasa, ni muda wa weekend. Lawrence akiwa anaosha gari alikuwa amevalia earphone akiwa anacheza cheza muziki pale. Madam alikuwa kwa gorofa ya juu akiwa anamwangalia Lawrence. Kweli madam inaonekana kuwa sasa anahisia na Lawrence, lakini Lawrence hawezi kumpenda. Ghafla Lawrence ni kama tu amepanda juu akawa anaongea na madam. Madam, unanitaka kimapenzi kweli? Madam anasema Lawrence, nakutaka kimapenzi. Okay madam, hakuna ubaya tu, mimi niko hapa kwa ajili yako. Madam akafurahi sana akiwa anataka kumkumbatia, kumbe zilikuwa ni hisia. Yaani madam alikuwa anafikiria. Movie inatuleta huko upande wa pili sasa.
Huyu bosi ako na jamaa fulani anaitwa Geoffrey. Akiwa anaongea na Geoffrey pale, akaitwa sasa Lawrence alete pale kinywaji. Lawrence, vipi unataka kuleta kinywaji? Boss, hakuna kinywaji hapa, vimeisha. Sasa boss akasema, okay, kama vimeisha hakuna shida tu, ondoka enda ukapike chakula, mimi na wewe tunaongea baadaye, ndio nitakupa pesa zako. Ikaisha tu akaondoka pale. Madam naye akawa anaongea tu na Lawrence. Lawrence, unajua kuwa ameenda kazi bosi wako? Ndio ameenda kazi. Ebu sasa nivalishe viatu hapa. Hapana madam, ebu simama hapa katikati. Sasa Lawrence akaona hakuna haja ya kukataa. Madam pale akaanza kumshikashika. Lawrence akiwa anamwangalia akasema, madam, kwa nini kila siku nataka kuniweka kimtego? Kimtego nini wewe mshamba? Nataka tu nisaidie. Ebu shikilia hapa sasa kwenye westi zangu halafu nigeuze tu mara moja. Sasa kaona tu kana anamweka kimtegoni, ikabidi tu aondoke pale. Madam anasema kuna siku nitakuangusha mtegoni ujue. Nitakupata na kupenda sana. Movie inatuleta hapa sasa tena ni weekend. Madam alivyotoka pale kazini akaja tu akiwa na zawadi pale akamzingatia huyo mwamba anaitwa Lawrence. Vipi Lawrence, unaondoka kiivo? Sasa unataka nifanye nini? Si unikumbatie basi hata mara moja. Lawrence akaona hakuna haja ya kupinga pale, ikabidi sasa amkumbatie. Akiwa anamkumbatia, madam amsogelea sana. Lawrence akashituka. Madam anacheka akasema, aha, nitakuwa nakupa zawadi. Kuna siku utanipa nachotaka kutoka kwako. Ghafla sasa ilikuwa ni asubuhi. Sasa madam akamuita Lawrence pale akamwambia, Lawrence, mimi nataka tu unisindikize tu pale bafuni. Si unajua mimi nimeumia. Madam, umeumia kivipi? Na ya jana nilikuwa nakuona tu unatembea kwa miguu yako miwili. Hapana, nataka tu nisindikize tu nifike bathroom nisaidie tu nioshe vizuri. Mimi na wewe si itakuwa ni unyama. Madam, haitawezekana. Nishakwambia kuwa mimi nimeokoka. Unataka kunifanyia nini madam? Haitawezekana. Mimi namjua Mungu wangu. Namjua Yesu. Eti Yesu, achana na mambo ya Yesu hapa. Hapa tuko duniani, Yesu ako mbinguni. Madam, haitawezekana. Mimi naomba niondoke. Eti uondoke? Nakupa unyama utaki kula unyama na unasema tuondoke. Wewe ni kuwa huyu ni msosi. Wewe unachezea fursa. Hapana madam, hakuna fursa hapa tu, mimi naomba niondoke kwa sababu mimi nimeokoka nikakwambia siwezi fanya makosa kama haya. Na boss sasa sikiaze, wewe hujui ni dhambi. Dhambi ya nini? Hebu kuja hapa. Ikiisha sasa Lawrence akaona ni ngumu sana, akaondoka pale. Madam amekasirika sana. Ghafla madam anamuita tu akiwa anajipaka mafuta akasema, Lawrence, nataka tu nisaidie. Unaanzia mguu ufike hadi kichwani. Haitawezekana madam, mimi nikusaidie aje? Kwa nini kila siku natamani vitu visivyowezekana? Kwa nini madam? Lawrence, nimesema nisaidie. Usiponisaidia utaona leo nitabadilika kwa mtu mbaya zaidi kuliko vile namna unanijua. Sasa Lawrence akasema, madam, haitawezekana. Nimesema nisaidie. Sasa akiwa anasema kwa sauti mbaya sana, Lawrence ikabidi atulie pale, alafu aone namna anaweza msaidia. Akachukua pale chupa na mafuta akaanza kumpaka mafuta. Akiwa anampaka mafuta, madam anaendelea tu kupanua mapaja. Haraka haraka sasa Lawrence akakimbia pale haraka haraka. Madam anabaki ni kucheka tu. Kuna siku nitakukomesha ujue. Nitakuonyesha, nitakuweka kimtegoni siku moja. Utanipa nachotaka kutoka kwako. Movie inatuleta huku nako upande wa pili sasa. Binti akawa anamuita Lawrence pale akasema, Lawrence, unakumbuka kwa nilikuwa nataka nikupe mapenzi lakini wewe ukashindwa? Ndio nimeshindwa madam. Siwezi kufanya vile nimekuambia kwa nimeokoka na siwezi fanya dhambi kama zile. Lawrence, unakumbuka kwa nimekupatia zawadi? Ndio ukanipa zawadi na kesho nataka nikupatie zawadi. Madam, hapana, sitaki zawadi za kwako. Lawrence, umesema nini? Hebu simama hapo. Pale sasa madam akasimama akamkumbatia Lawrence, ikiisha tu akamrusha pale kitandani, akaanza kumweka kwenye mudi, lakini Lawrence akapambana kama inavyowezekanavyo, akatoroka pale haraka haraka akiwa anakimbia. Akiwa anakimbia sasa anabishana na mtu pale akasema, unakimbia kwenda wapi? Ulikuwa unafanya nini? Huku chumbani madam akawa anasema, munisaidie, munisaidie, alikuwa anataka kunifanyia mabaya. Sasa pale akawa ameingia chumbani. Unasema aje? Unasema aje? Munisaidie, munisaidie, uko wapi? Niko hapa chumbani kwangu, mfanyakazi alikuwa anataka kunibaka. Sasa akiwa amesikia hiyo story kwa alikuwa anataka kumubaka, ikawa ni kitu ngumu sana. Pale sasa shangazi Muta akawa ameingia akasema, vipi? Alikuwa anataka kukubaka? Ndiyo, alikuwa anataka kunibaka, mimi nikapambana tu kadri ya uwezo wangu, lakini ni bahati nzuri kuwa umefika hapa kwa sababu angenifanyia vibaya sana. Pale mwamba akawa ameingia pale sebreni. Sasa alipofika pale, akaja chumbani kwake akaona kweli mkewe analia. Akaanza kumsimulia, nilikuwa bafuni, nilikuwa nimetoka kuoga, sasa nikaja hapa chumbani. Nilipofika hapa chumbani nikamkuta Lawrence alikuwa amekaa amenisubiri, akaniambia kuwa anataka nimupe utamu. Nikagoma kumpa utamu, sasa akaninukia haraka haraka, akawa anataka tu nimupe vitu, lakini nikagoma, akanipiga vibaya sana, akanipiga makofi na mangumi, lakini mimi nikapiga kelele. Asipokuja huyu sasa rafiki yangu, ingekuwa ni ngumu sana, ingekuwa kimeumana sana, ungenipata nimebadilika kuwa mke wa mfanyakazi. Sasa alikuwa anamwekea. Sasa baba aliposikia hiyo story akasema haitawezekana. Yule sasa Lawrence ndiye akafanya hivyo, ndio ndiye amefanya hivyo. Sasa mkaa anazidi tu kupandisha majonzi pale, sasa ndio mume aone kuwa sasa Lawrence alikuwa anataka kufanya ubaya. Baba anachukua simu pale akaita polisi akasema haitawezekana, nataka mmoja hapa nyumbani kwangu, nyumba 25, hebu harakisha. Ghafla sasa baba akakuja pale kwa chumbani kwa Lawrence akampiga kibao pale na sasa unafanya nini? Sasa kwa sababu Geoffrey alikuwa amefika akasema baba, haitawezekana, muulize kwa utaratibu.
Sasa pale Lawrence akapiga magoti. Akiwa anapiga magoti, polisi ikaa imefika sasa. Lawrence akachukuliwa pale akaenda tu kutumikia kifungo jero. Ilikuwa ni ngumu sana. Kumbuka kwamba kwa sasa Lawrence hajafanya kosa lolote. Huku nako madam anaonekana chumbani akiwa anacheka akasema, aha, ndoto zangu zimetimia. Sasa ghafla shangazi wa mtu akawa ameingia, vipi? Umesema kwa ndoto zako zimetimia. Ndoto gani? Oh, nilikuwa nataka tu nikunywe champagne, nilikuwa nataka tu ndio maana nikasema ndoto zangu zimetimia. Sasa mbona ulikuwa wewe unakaa kama mgonjwa na unafurahia? Hapana, sifurahii, naumia. Yule jamaa amenipiga vibaya sana. Sasa ni kama tu kuna kitu hakieleweki. Hakuna, kila kitu kimeeleweka hapa nyumbani. Sasa kila siku naona tu unafurahia, nikija tu unajifanya kama wewe ni mgonjwa na nini na nini. Hapana, usione hivyo shangazi, mimi niko sawa, lakini naumia tu kidogo. Kweli mama ameshaona kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika sio kizuri huku nyumbani. Shangazi akaja kumuuliza Lawrence, kilikuwaje sasa? Lawrence anasema ukweli. Kumbuka kwamba sasa hapa ako jelo. Anasema shangazi, najua tu mimi nimefungwa lakini sijahusika na kosa lolote. Sasa ilikuwaje? Yule binti, yani madamu bosi, ndiye alikuwa anataka tu nimupe utamu lakini mimi nikagoma. Nilivyogoma sasa alikuwa anataka tu kunitoa shati, nikatoroka haraka haraka nikiwa nakimbia nikakutana na wewe. Sijafanya chochote. Ananitaka kimapenzi. We, usiseme hivyo. Anakutaka kimapenzi? Mbona ukaanza kumvunjia heshima? Hapana, sijavunja heshima yote. Alikuwa anitaka kimapenzi. Fanya uchunguzi vizuri utaona kuwa yeye ndiye alikuwa anitaka kimapenzi. Sasa umekuta akiwa amevaa nguo. Ningefanyaje mapenzi akiwa amevaa nguo sasa? Akiwa analia ati mimi nitaka kumubaka. Sasa kweli shangazi wa mtu akasema, wacha tu niende nikusaidie sasa nifanye upelelezi vizuri. Nitakuja hapa kukusaidia. Asante sana madam. Madam anaondoka tu akaenda tu akiwa fika pale chumbani kwake, yani shangazi wa mtu akawa anajiuliza haitawezekana. Inaweza kuwa sasa sasa ni kama tu alikuwa anamtaka kimapenzi. Sasa mfanyakazi eti anataka kubaka sasa boss lady, haitawezekana. Movie inaturudisha siku nyingine sasa hapa gero. Sasa yule binti ambaye alikuwa anamtaka kimapenzi amekuja, yani madam boss akasema, aha, umekataa kunitimizia haja za mwili wangu. Mimi nitakukomesha ujue, utakaa hapa jero. Maisha yako itaishia hapa jero. Niambie nikusaidie utoke basi utanipa mapenzi. Mwamba anasema haitawezekana, nimekuambia uende ukasome story ya Joseph inaoneka kwenye Bible. Mimi siwezi kufanya mapenzi hata chochote na wewe, maana wewe sio mke wangu. Anampiga kibao. Wewe hutaki kufanya mapenzi na mimi. Nataka nikutoe hapa nikusaidie utoke hapa uje pale nyumbani wewe nisaidie haja za mwili wangu na utaki. Madam, nimeshakwambia sitaki. Mapenzi sasa nikufanyie, lazima nitafute mwanamke wangu ndio niwe namfanyia mapenzi kuliko kuwafanyia wewe, kwa sababu hiyo ni dhambi. Umesema ni dhambi. Sawa, endelea tu kutumikia kifungo cha bure hapa gerezani. Hakuna atakaye kusaidia. Mimi naomba niondoke. Umekubali ama hujakubali? Hapana, madam, haitawezekana. Ondoka basi, niachie hapa jero. Sasa ikabidi aondoke. Shabiki, kumbuka kufinya neno subscribe, ikishaguza alama ya kengele inatokea hapo chini. Hapa shangazi wa mtu akaona kweli alivyoongea yule Lawrence ni ukweli, akaja tu kumuongelesha hapa Geoffrey. Geoffrey, naona tu ni kama tu wamemwekea Lawrence. Umesema kwa wamemwekea, wamemwekea kivipi? Wamemwekea kwa sababu haitawezekana. Mimi naomba tuende tukamwambie yule bosi wako kuwa Lawrence hajahusika na kosa lolote. Wakaja hapa kuongea wakasema, naona tu Lawrence anawekewa kwa sababu kila siku nilikuwa nyumbani kwako, naona mke wake akiwa anafurahia anacheka, akasema ni kama ndoto zake zimetimiza. Pale sasa wakaongea na bosi, bosi akasema okay, wacha tufanye mpango sasa tuone kama Lawrence kweli hajahusika na kosa lolote. Wakakubaliana pale sasa shangaza akasema haitawezekana, Lawrence ni mtu mwema, hawezi kufanya hivyo, ameokoka vizuri, na mimi pia namwangalia nikaona ameokoka, lakini wacha tujaribu tuone sasa ni nani ako na makosa. Bosi akakubaliana sasa na Bella tena na Geoffrey kuwa wataenda kufanya uchunguzi. Ghafla baba anaingia tu akiwa anaonekana anaongea na Lawrence. Sasa madam akaja akasema haitawezekana. Lawrence, umerudi hapa kufanya nini? Mwamba anasema nimemtoa pale jela kwa sababu naona tu anateseka. Nataka aje hapa anafanya kazi sasa miezi miwili mitatu hivi, ikiisha tu atapewa pesa za kuondoka, yani anatafuta pesa ya nauli. Oh, okay. Hapo ni sawa. Sasa Mwamba anaonekana sasa kama amelala kitandani. Ghafla kuna simu ya dharura ikamuita kumwambia kwamba kuwa Geoffrey amepata ajali, kama inavyowezekana aende tu afike hospitali aweze sasa kumwangalia vizuri. Sasa kasema mke wangu, naomba tu niondoke haraka haraka, nitakuja muda sio mrefu. Akaondoka. Alivyoondoka kwa sababu sasa Mwamba alikuwa amepelekea madam choto. Madam akaja pale chumbani kwa Lawrence. Lawrence, kila siku nakuomba utamu lakini hutaki kunipa utamu. Madam, unakumbuka kwamba kwa nimetoka jero juzi? Ndiyo, usipofanya hivyo tena mimi nitakupeleka jero tena. Madam, fanya tu inavyowezekanavyo. Kumbe sasa hapa ndani ya gari walikuwa nje tu, yule mwamba hajafanya ajali hata kidogo, kumbe ameweka CCTV ndani ya chumba cha Lawrence. Sasa baba anaona sasa mkewe ameingia ndani chumbani kwa Lawrence, akawa anambembeleza anamwambia nataka mapenzi, mimi nataka mapenzi, nisaidie, nitakupa pesa mingi. Lawrence akasema haitawezekana, tafadhali, mimi siwezi kufanya dhambi, nishakwambia kuwa bosi ananiipa vizuri, siwezi kufanya dhambi. Amenitoa jero, mimi siwezi kufanya dhambi.
Sasa madam akawa anamsogelea akasema, Lawrence, nakutaka kimapenzi. Madam, haitawezekana. Nimesema mimi siwezi. Siwezi hata nimekuambia siwezi. Lawrence, umenibania sana. Umegoma kunipa mapenzi. Lawrence akasema haitawezekana. Sitaki kufanya hivyo kwa sababu ni dhambi. Mimi sitaki kwa sababu bosi ananipenda sana, ananijali kuliko hivi namna unanijali. Lawrence, nimesema nipe mapenzi. Usiponipa mapenzi, miezi 3 utaitumikia ya bure tu, sitakupa pesa zako. Si unaona mimi ni mzuri? Sasa unaona mimi ni mbaya? Si unaniona mimi ni mzuri? Akasema hapana, madam, songa kwenda nyuma, mimi sikutaki kimapenzi hata kidogo. Madam anamshikashika haraka haraka akasema nakutaka kimapenzi. Lawrence akaona ni toba. Madam, si nikwambia usome Bible? Unaijua tu story ya Joseph. Ndio naijua, lakini achana na mambo ya Joseph, hii ilikuwa kitambo tu. Mimi nataka tu nipatie mapenzi. Madam anazidi kumbembeleza pale, lakini Lawrence anasema haitawezekana. Hata iweje, hata kama unataka nirudishe pale jero, niende tu nikule kideri pale, lakini siwezi kufanya mapenzi na wewe. Haitawezekana. Lawrence, nimesema nipatie mapenzi. Madam unanisitiza mara kibao. Lawrence ameanza kuumizwa. Unaona unachofanya, unanifanya mimi nikupige. Madam akaanguka na Lawrence pale akasema nipe mapenzi, nipe mapenzi. Lakini Lawrence akasema haitawezekana. Boss akiwa anaangalia kwenye CCTV ndani ya gari akakasirika sana akasema acha niondoke pale nyumbani. Alivyokuja haraka haraka sasa Lawrence akiwa anakimbia, Lawrence anapiga magoti. Sijafanya chochote boss, mimi sijafanya chochote. Ni madam alikuwa ananitaka kimapenzi. Eti alikuwa anakutaka kimapenzi. Madam akasema haitawezekana. Alikuwa anataka kunibaka mara ya pili. Nilikuwa nakwambia kwa nini umemtoa jero? Alikuwa anataka kunibaka. Mwamba anasogea, mkewe anasema nimesema nyamanza. Unasema nini? Anampiga kibao, na siku nyingine usije kuwekea mfanyakazi kuwa alikuwa anakutaka kimapenzi. Unajua kwa nimeweka CCTV pale chumbani kwa Lawrence. Ulikuwa unamtaka kimapenzi. Muda mrefu mkiwa mnaongea. Hasa walikuwa wanakuangalia kwenye CCTV. Sasa pale Bella akasema unadanganya wewe boss lady, unadanganya mubaya sana. Ulikuwa unataka tu mfanyakazi atumie kifungo cha bure huko jero. Ulikuwa unamtaka kimapenzi, unamwekea ati anataka kukubaka. Haitawezekana. Wewe sio mke bora. Lazima utoe kwenye familia yetu. Pale Geoffrey akaja akasema, madam nyamanza, kaa kimya, omba msamaha. Sasa madam akasema naomba msamaha kama inavyowezekana, kwa sababu mimi nilikuwa namwekea mfanyakazi nikasema kuwa amefanya makosa mume wangu, naomba msamaha. Ng'amba anasema haitawezekana, siwezi kaa na mwanamke kama wewe, nimeona tu wewe tabia zako, mimi sijiwezi. Ondoka hapa, ondoka hapa, nimeshakutimua. Hatujafunga ndoa, hatujafanya harusi, hatujafanya hata harusi ya government, naomba uondoke, utoke hapa. Ng'amba akamtimua pale sasa bibi yake kwa sababu alikuwa anataka kumwekea mfanyakazi, wakamfukuza pale. Sasa hiyo ikawa imeisha. Hapa ndipo mwisho wa movie. Finya neno subscribe. Bye bye.